Leo ni Jumatano Januari 2020 na ni tarehe 29, tunaenda kumalizia mwezi Januari. Na mezani kwangu kama kawaida kwenye magazeti leo na gazeti la Mwananchi Tanzania na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Uhuru Kweli Daima, gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, gazeti la Majira, bila kusahau gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Na kwa kwanza habari za kitaifa na kimataifa, tunaanza na gazeti la Mwananchi Tanzania ambapo habari kubwa ni kuhusiana na hili ndilo zigo la Simba Chawene, ambapo kuna upande wa NIDA, polisi na traffic, uchaguzi mkuu pamoja na uhalifu, ambapo mjumuiko wake wote, habari kamili wajisomea katika ukurasa wa 4 kupitia gazeti la Mwananchi Tanzania. Lakini kwenye upande mwingine, panga jingine TCRA kufungia laini milioni 15 za simu laja, na habari hiyo isomeka katika ukurasa wa pili kujua kwa ufupi. Lakini tukisoma, mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imesema hadi kufikia kesho kutwa itakuwa imefanikiwa kuzima laini milioni 19 ambazo hazijasajiliwa. Aha, sasa kwa Watanzania ambao bado hawajasajili namba zao, basi wanatakiwa tu wafike kwenye vituo wapate kusajili laini zao ili zisiwe zinafungiwa. Habari hiyo isomeka katika ukurasa wa pili. Tunaona kwenye habari nyingine hapo nasema benki ya dunia yaahirisha mkopo wa Tanzania, na habari hiyo isome katika ukurasa wa 4, huku Msekwa na Makinda watoa darasa bungeni. Habari kamili jisomee katika ukurasa wa pili. Huku Watanzania China wapewa tahadhari virusi vya corona, serikali yapewa siku 14 kesi ya uteuzi wa CAG, na habari hiyo isome katika ukurasa wa 5. Huku kwenye upande wa siasa, zuio la mkutano la Tinga 2020 likionyesha taswira halisi la utendaji wa polisi, na habari hiyo isome katika ukurasa wa 17. Tunaenda kusoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kamili kubwa ni kuhusiana na TMA yatahadharisha mvua kubwa nchini, ambapo yatabiriwa kunyesha kwa siku 5 mfululizo, mikoa husika yawekwa bayana, na habari hiyo isome katika ukurasa wa pili. Huku Bulaya yataja mambo matano unadhimu kambi ya upinzani, huku habari hiyo isome katika ukurasa wa pili. Lakini kwenye upande yaliyomo tunaona wadaiwa sugu NHC wawekwa tumbo joto, ni habari ambayo isome katika ukurasa wa 3. Huku mahakama yasitisha kesi bilionea Msuya, familia zifikie maridhiano, na habari hiyo isome katika ukurasa wa 3 kupitia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tunaenda kusoma gazeti la Uhuru Kweli Daima. Kwenye upande wa habari za kitaifa na kimataifa tunaona bunge la enzi moto wa sita pamoja na Makinda, na habari hiyo isome katika ukurasa wa 3 kupitia gazeti. Huku kibano chaja kwa manesi wanaotoza wajawazito, na habari hiyo isome katika ukurasa wa 3. JPM atuma barua maalum kwa wabunge kujua ni ipi, sema nini yapi. Nunua gazeti lako katika ukurasa wa 3 ujisomee habari hiyo kwa kina. Lakini Nandy ajipaisha kimuziki, na habari hiyo isomee katika ukurasa wa 21. Huku mvua kubwa ya ua 10 mkoani Lindi, na habari hiyo isomee katika ukurasa wa 2. Lakini taasisi ya moyo yajipanga kuanza upandikizaji moyo, na habari hiyo isomee katika ukurasa wa 6. Tuelekea kusoma gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu. Kangi Lugola chini ya ulinzi, wabunge wamsubiri kwa hamu, TAKUKURU wabisha hodi, na habari hiyo isomee katika ukurasa wa 4. Huku Zitto wenzake wazuia trilioni zetu benki ya dunia, na habari hiyo isomee katika ukurasa wa 5. Lakini kwenye upande wa Tanzania yawa ya kwanza kupandikiza moyo Afrika, ni habari nzuri ambayo ilipatikana katika ukurasa wa 2. Huku mwenyekiti wa kijiji aliyefichua ufisadi kituo cha afya akamatwa. Kwa nini? Nunua gazeti lako katika ukurasa wa 19 ujisomee habari hiyo kwa kina. Huku baba mchoma mwanae kwa pasi ya moto, ni habari ya kusikitisha, unajisomea katika ukurasa wa 18. Tunaenda kusoma gazeti la Majira, gazeti hilo kila siku tukujua wao wametuandalia nini leo, na habari kubwa ni kuhusiana na TCU kuhakiki vyeti 8328 vya wahitimu vyuo vya nje, na habari hiyo isomea katika ukurasa wa 4. Huku kwenye upande wa habari nyingine sema Magufuli apokea hati za utambulisho wa mabalozi 9, na habari hiyo isomea katika ukurasa wa 9. Tunaenda kusoma gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Vitisho virusi vya korona, huku mtu mmoja Kenya aripotiwa kuwa navyo. Waliofariki China wafikia 100, huku wanafunzi wa Tanzania wanaosoma China wazungumzia hali ilivyo, vyuo vyaongeza muda wa kufunga, na habari hiyo usome katika ukurasa wa 4 kupitia gazeti la Tanzania Fikra ya Kinifu. Lakini JKCI kuanza kupandikiza moyo kwa wagonjwa ni habari ambayo pia imejitokeza kwenye gazeti hili katika ukurasa wa 3. Unajisomea habari hiyo kwa kina. Huku mbunge CCM adai mahabusu wanapanda boda boda, na habari hiyo inasomeka katika ukurasa wa 8. Tumekamilisha kusoma habari za kitaifa na kimataifa. Tunaelekea upande wa pili wa habari hizi ambao ni upande wa michezo na burudani. Kwenye magazeti bado hawajaweka bayana, lakini kwenye upande wa mechi jana ambao Watanzania wengi walikuwa wakisubiri, uzuri ulikuwa naruka live kwenye upande wa viwanja vya pale Mbagala, kwa sababu ndio sehemu ambayo Samatta ametokea na amekuwa viwanja vile ameshacheza, so tukaona okay, CloudsMedia sio mbaya, tukapeleka screen kubwa pale wa Tanzania hasa kutoka nyumbani kwao wapate kuangalia kipenzi chao akiwa anacheza pale Villa Park. Na kwa kwanza gazeti la Mwananchi Tanzania kwenye upande wa michezo na burudani, tunaanza na gazeti ambayo habari kubwa inasema mabeki wa Simba wajipange kwa Bigirimana Lusajo, na habari hiyo someka katika ukurasa wa 40. Ni mambo kwenye upande wa ligi kuu. Huku LeBron afichua siri ya Kobe Bryant, na habari hiyo someka katika ukurasa wa 40. Kwenye upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ulimwengu warudi kujiuliza TP Mazembe, huku habari hiyo inajipatia katika ukurasa wa 30. Mo apeleka Simba FIFA kuivaa Namungo, na habari hiyo inasomeka katika ukurasa wa 30 pia. Kwenye kupitia gazeti la Uhuru kweli daima, Simba Namungo namba zinaongea, na habari hiyo inasomeka katika ukurasa wa 23. Kipa Kabwili amuibua Aden Rage, na habari hiyo inasomeka katika ukurasa wa 23. Huku Ladrigo mrithi Suarez, na habari hiyo inasomeka katika ukurasa wa 22. Kupitia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, tuna habari inahusu mataifa zaidi, Mo amkabidhi Simba kwa Infantino, na habari hiyo inasomeka katika ukurasa wa 23. Huku Yanga kujipanga upya Februari 16, na habari hiyo inasomeka katika ukurasa wa 23. Lakini Kabwili aibua mengine yapi? Nunua gazeti katika ukurasa wa 23, jisomea habari hiyo kwa kina. Tunaenda kusoma gazeti la Majira. Habari kubwa ni ile ile kuhusiana na Simba Namungo hatumwi mtoto sokoni leo, na habari hiyo inasomeka katika ukurasa wa 23. Lakini viongozi Yanga wajitosa mazima suala la Kabwili, na habari hiyo inasomeka katika ukurasa wa 23 pia. Tunaenda kukamilisha upande wa michezo na burudani. Simba Namungo kazi ipo Taifa Leo kupitia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini mkutano mkuu wa dharura Yanga Februari 16, huku Kylie Jenner amlilia rubani wa Kobe Bryant, na habari hiyo inasomeka katika ukurasa wa 21. Okay, tumekamilisha kusoma habari za michezo na burudani, lakini kikubwa jana uwepo wa Samatta kwenye Aston Villa kucheza vizuri kwa Watanzania ilikuwa ni baraka tosha na kubwa. Nadhani iwe kwa Watanzania wengine, sio tu Samatta, vijana wengine waingie kwenye mchezo kimataifa tuone, nadhani ndio kikubwa ambacho Watanzania wengi wanataka kukiona. Asante sana kwa ambao walianza kuangalia magazeti yako kuanzia mwanzo mwisho katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Natoka Kayla Medy, tukutane tena kesho. Nyuma ya kamera ndugu yangu Dalidali. Bye bye.